Salla al-ilahu wa man yahuffu bi'arshihi wat-tayyibuna 'ala al-mubarak Ahmad wa dhamma ismahu min ismihi liyujilla fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Tumebahatika leo kuhudhuria hadhara hii ya Maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya mkoa wa Mara baada ya miaka mingi kuwa yamesimama kwa sababu ya ujenzi wa msikiti tulionao, ambao mbali ya faida ya kuswali na kufanya ibada mbalimbali, lakini leo tumepata stara kubwa sana kwa sababu ya ukubwa wa msikiti huu. Tumeweza kupata nafasi ya kuwa ndani kwa ajili ya neema iliyojitokeza ya mvua, neema ambayo ni kama kwamba imekuja kuashiria kwamba haya mfanyayo ni katika mambo ambayo ameridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ni neema kubwa na mvua ni neema, kama ishara ya kwamba usiku huu tunamuadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijaingia mahala popote, nimguse mtume kidogo katika sehemu ambazo mnazijua. Yuko sahaba mmoja mtukufu sana anaitwa Hassan ibn Thabit ibn al-Mundhir al-Khazraji al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu. Kamueleza sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake, kamsifu Mtume akili hai mwenyewe. Mtume anasikia maneno yale na wala haijatokea kumwambia mbona wanisifu, usinisifu, kwa sababu haifai kusifu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi alikuwa akimwekea kinara membar, kisha akamwamrisha apande juu aweze kuwajibu watu ambao wanamsema vibaya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwakumbushe maneno yake katika jumla maneno mengi na beti mbalimbali za kasida mbalimbali ambazo hatuwezi kusema zote, tuseme zile ambazo watu wengi wanazifahamu. Anasema, wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid nisau, uzuri ulionao wewe Muhammad, lam tara qattu aini, halijapata kuona kabisa jicho langu. Wa ajmalu minka, na uzuri ulionao ambao Mungu kakupamba nao, lam talid nisau, hawajazaa wanawake, haijatokea kuzaa wanawake na haitatokea kuzaa wanawake. Ndio maana neno lamu hapa ina tafsiri nyingi sana. Hawajapata kuzaa wanawake tangu wameumbwa, na haitatokea kuzaa mtoto aliye mzuri kama wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khuliqta mubarra'an min kulli aib ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Asa umeumbwa hali ya kutakashwa na dosari zote, kana kwamba umeumbwa utakavyo, kama kwamba umemwambia Mungu niumbe hivi, niumbe hivi, kichwa changu kiwe hivi, umbo langu liwe hivi, urefu wangu uwe huu, kama kwamba umemwambia Mungu namna hiyo. Kuna sifa kubwa kuliko hizo? Hayo maneno mlioyasikia hapo kwa ufupi, kuna sifa inayozidi hiyo? Ndio maana tumepata nafasi leo kuweza kukusanyika na kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimla, na ni kwa nini siwe hivyo, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ambaye amekuja kuungaza ulimwengu. Ulimwengu umeng'ara kwa sababu ya kudhihiri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana leo maendeleo mengi ambayo yanapatikana katika huu ulimwengu, Uislamu una mchango mkubwa katika maendeleo ya ulimwengu. Uislamu umeweza kuleta ustaarabu wa kidunia, kuwafanya watu wawe wastaarabu, kuondoka katika mambo ya kishenzi, Kuja katika mambo ambayo kwamba ya ustaarabu kwa mafunzo ya Qur'ani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upande wa mashariki, yani Iraq, wakati Uislamu uko kule na ngome ya Uislamu iko kule, kulifundishwa mambo mengi mno. Na baadaye Uislamu ulikuja ukahamia magharibi, ukaja Spain, Hispania, ukaja Spain, Andalus. Uislamu pale ukastawi kwa miaka 805. Uislamu umeleta maendeleo mengi, ukachimbua ilmu mbalimbali, ilmu za mambo ya handasa, ilmu ya mambo ya geography, chemistry, physics, biology. Hayo yote yamefuliwa na Uislamu. Uwezekano vile vile wa kulitumia anga kwa ajili ya usafiri, baada ya kwamba siku zote watu wamezoea kusafiri kwa bara na majini, iwe bahar au iwe mito. Lakini mwanachuoni wa Kiislamu Firnas rahmatullahi alayh aliona kwani hakuna uwezo, hakuna uwezekano wa kuweza kulitumia anga sasa kwa usafiri, tuendelee na masuala ya bahari tu, tuendelee na masuala ya bara tu. Akaiangalia aya ambayo imekuja mara mbili katika Qur'an. Lakini tuje hapa katika surati Al-Mulk ambapo ni karibu zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidhna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Al-aya. Ile aya inafundisha watu kumjua Mungu kwa kuvitazama viumbwa alivyoviumba Mungu. Mungu anajulikana kwa mambo mawili. Dalili za kuelezwa za adillatu naqliya na adillatu al-aqliya. Kuna zile dalili za kunakili. Mwenyezi Mungu amesema, Mtume amesema, wanazuoni wamesema, watu wakamjua Mungu kupitia njia hiyo. Lakini kuna dalili za kiakili tu ambazo inatakiwa mtu utumie akili yako katika kumjua Mungu. Unamjua wapi? Unamjua katika viumbwa vyake alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika Qur'ani imekuja mara nyingi sana, tazameni mbingu Mwenyezi Mungu alivyoziumba, tazameni ardhi Mwenyezi Mungu alivyoitandika, tazameni majabali alivyowafanya kuwa vigingi, waljibala autada. Mwenyezi Mungu anataka tuangalie vitu vyake alivyoviumba, kisha kule kule tutoe dalili zinazotufanya tuelewe kwamba Mungu yupo, mwenye uwezo, mwenye kila kitu na anayestahili kuabudiwa pasi na kusharikishwa na kitu. Sasa aya hii inaonyesha namna ya kudura za Mungu na uwezo wake, namna ambavyo amemfanya ndege anaweza akaruka juu ya anga, kisha akazikunjua mbawa zake, kisha akazikunja akapata kukata mawimbi. Kila akizikunjua anakata mawimbi, akizikunjua anapata nafasi ya kwenda mbele zaidi, akizikunjua akizikunja anapata nafasi ya kwenda mbele zaidi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema hamjamuona ndege jinsi ambavyo Mungu kamfanya anaweza kuyakata mawimbi, kisha yale mawimbi yakamfanya aweze kwenda mbele na safari yake ikaendelea. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna. Kisha Mwenyezi Mungu anaeleza kudura mbele hapa. Hiki kipande cha mbele ni cha kueleza namna gani anatakiwa mtu kumjua Mungu. Sasa ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayewazuilia wale ndege wasianguke ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye amejalia wale wasiweze kuanguka kwa sababu ya vitu na tabia aliyoijenga katika anga. Kuna sehemu katika anga ukirusha kitu kinarudi chini. Kuna sehemu katika anga ukirusha kitu hakiwezi kurudi chini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza katika Qur'an. Al-Allamatul Firnas akaona kwa aya hii lazima tuende mbali zaidi katika kuangalia maslaha yetu sisi wanadamu katika namna ya kulitumia anga kwa usafiri. Kisha akafanya majaribio yake yakaweza kumfanya aweze kwenda kidogo mbele kwenye anga, baadaye alianguka akaumia kidogo, lakini baadaye ndio ugunduzi wa kulitumia anga kwa ajili ya usafiri ukapatikana. Hayo yametokana na mwanachuoni shekhe mwenye jilemba kubwa, shekhe anayevaa juba, shekhe anayevaa kanzu, ndio amefanya sasa hivi ulimwengu kuna mijidege chungu mzima, lakini asli ya jambo limetokana na mwanachuoni wa Kiislamu. Kwa hiyo hii ina maana ilmu ambayo wameichimbua Waislamu ndio iliyowafanya, ndio iliyoleta maendeleo leo katika huu ulimwengu. Hii ni sehemu ndogo katika sehemu kubwa sana ya maelezo, lakini nitaka kutoa ishara tu, au mengine tuyaache, utafahamu kwamba kuna mambo mengi ambayo Uislamu umechangia maendeleo ya ulimwengu. Kwa hiyo ni kwa nini leo tusiweze kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeleta mambo kama hayo katika ilmu ya tiba, ilmu ya uganga? Uganga sina maana uchawi, uganga wa kutibu kitu au maradhi yakatoka au yakapona. Watu katika Kiswahili wanaharibu sana. Kuna uchawi mbali na kuna uganga. Uganga ni kutibu kitu, kutibu kama maradhi hivi yakatoka, huo ndio uganga. Ndio maana Imam Shafi ana ubeti wake umenasibishwa na yeye, unasema innal muallima wattabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama faqna bijahlika in jafauta muallima wasbir lidaika in jafauta tabiba. Anazungumzia masuala ya mwalimu hapa na daktari. Kwa mwalimu lazima umtwae pole, ukae naye vizuri, umheshimu, uwe naye, ilmu utapata ukiwa na heshima kwa mwalimu wako. Lakini na daktari naye, yani mganga naye ukamheshimu, ukavumilia, ukafata maelekezo yake, basi utapata tiba nzuri. Asa wa alla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia shifaa katika dawa zile na wewe ukapona. Lakini anasema vumilia basi na ugonjwa wako, tosheka na ujinga wako kama unamdharau mwalimu, na vumilia na huo ugonjwa wako ulionao kama wewe unamdharau mganga. Jambo la kuchekesha, ukimuita daktari daktari, mtu anaona raha. Ukimuita mganga anakunja uso. Kwa sababu gani? Kwa sababu daktari ni ile ile uganga. Daktari si neno la Kiingereza, doctor neno la Kiingereza tumelitengeneza tukali vavadua tukalipeleka katika Kiswahili likawa linatumika daktari, lakini asili yake ni doctor. Tunaelewa na uzuri eh? Akiitwa mtu huyu doctor anaona raha. Akiambiwa huyu mganga, masala gani? Mimi mganga bwana. Mganga ni yule anayekitibu kitu akakigangua, ana ilmu ya kujua maradhi haya. Akipewa mtu juu ya dawa fulani, kwa idhini ya Mungu mtu huyo anapona. Tadawa ibadallah fa inna Allah lam yad'a da'an illa wada'a lahu dawa. Jifanyieni dawa yenye wajua Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka ugonjwa au hakuteremsha ugonjwa ila ameuteremshia dawa kwanza. Dawa yake imetangulia kisha ukaja ugonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza ili tuwe na afya nzuri, tuweze kumwabudu sana. Ukiwa na afya nzuri utapata nafasi nzuri ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa afya yako mbovu mbovu, huwezi qiyamu lail, huwezi kusoma Qur'ani kwa wingi, huwezi kumdhukuru Mungu kwa wingi, huwezi kukaa itikafu kwa muda mrefu msikitini, huwezi, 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 huwezi. Kwa sababu gani? Lidain asabak, kwa sababu ya ule ugonjwa uliokupata. Kwa hiyo Mtume anasema jifanyieni dawa yenye waja Mungu. Mungu hakuteremsha ugonjwa ila ameuteremshia dawa. Na katika riwaya nyingine kwa hadithi ndefu anasema alimahu man alima wa jahilahu man jahila, ameijua dawa hiyo aliyebahatika kuijua na hakuijua ambaye kwamba hakubahatika kuijua. Yani si lazima watu wote lazima wajue dawa, lakini katika watu kuna baadhi ya watu Mungu amewaruzuku kuweza kuzijua dawa. Kwa maana hiyo jifanyeni dawa mpate siha, mpate uzima. Na katika mambo yaliyo wajibu juu ya mwanadamu na juu ya mwanadamu ni hifdhu siha, kulinda afya yako. Ni jambo la wajibu katika Uislamu kulinda afya yako. Yani ukiumwa basi tawakkal ala Allah, wamuombe Mwenyezi Mungu, watafute wenye kuelewa jambo hilo waweze kukutibu ili upate nafasi ya kuweza kuendelea na ibada zako. Ulama, wanazuoni mbalimbali wametunga vitabu vingi, kama Adh-Dhahabi ametunga kitabu kinaitwa At-Tibu Nabawi Lidhahabi, na wamekuna wanazuoni wengi mbalimbali wametunga kitu kama hicho At-Tibu Nabawi kueleza mambo mbalimbali. Kwa mfano iko hadithi ya Mtume sallam, nahitaji kwa haraka haraka, sitaki kusema sana leo. Inasema inna habata sauda tashfi 70 da'an min aljasad, hakika ile habat soda ile black seed, habat soda tashfi 70 daan, inaponesha magonjwa 70 katika kiwiliwili. Leo ukitoka katika misikiti kada suna, tuna suna, ukiuliza ni haba soda. Imeeleweka uzuri eh? Kwa sababu ndani ya haba soda kuna siri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Maksudio ni kutaka kuonyesha namna ya Waislamu walivyoweza kuchimbua. Sasa katika mlango huo kuna wakuzuoni kama kina Ibn Sina, kama wakina Ibn Sina, hata Imam Suyuti, Abdurrahman ibn As-Suyuti, Sheikh Abdurrahman As-Suyuti, kila mwezi wa Ramadhani na katika madarisi zetu tunafundisha tafsiri inaitwa Tafsirul Jalalain. Tafsirul Jalalain imeitwa Tafsirul Jalalain kwa sababu imetungwa na mwenyewe Jalaluddin al-Mahalli. Kisha alipofariki hajaimaliza, ikamalizwa na Jalaluddin Suyuti, ndio ikaitwa Tafsirul Jalalain. Sasa huyu mwanachuoni mkubwa Abdurrahman As-Suyuti ana vitabu vyake vingi vinavyozungumzia mambo ya dawa, kuonesha katika Uislamu haukuacha jambo. Na hata mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi nasikia vibaya na nini, huijui dawa yoyote nikaanza kujitibu. Akamwambia, idhhabu ila Harith ibn Kalda fa innahu tabibu Quraish, nenda kwa Harith ibn Kalda, yeye Harith ibn Kalda ni mganga wa Makureishi, ana maarifa ya kuweza kujua mambo ya dawa. Nenda kule utakutana na huyo, atajua baada ya kumshtakia tatizo lako. Huo ndio Uislamu katika mambo ya tiba hayo. Bado mambo ya handasa, mambo ya geography, mambo ya nini, hatuna muda sana wa kuzungumza. Nini lengo la kugusagusa huko? Kutaka kuwarudisha Waislamu wapate kuelewa kwamba Uislamu umechangia maendeleo makubwa sana katika hii dunia. Hata watu wanaozungumza siku zote hawa maneno mbalimbali kwamba Waislamu wajinga, Waislamu hivi, Waislamu sio wajinga. Tumechangia maendeleo mwanzoni mwa dunia huko. Tumechangia sana maendeleo ya ulimwengu katika mambo mbalimbali ambayo leo ulimwengu umeyakuza na kila watu wamejaribu kuendelea kukuza maeneo hayo tayari. Kwa sisi hata mambo haya ya communication, mambo haya mawasiliano, sisi tushaambiwa katika Qur'ani muda mrefu, wanada ashabu nari ashab aljanna an afilu alaina min alma au mimma razaqakumullah qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, aya inaashiria mambo ya mawasiliano kwamba wataita watu wa motoni kuwaita watu wa peponi. Moto uko chini huko kwenye ardhi ya saba chini huko, na pepo iko juu ya mbingu saba iko juu. Kwa hiyo distance ni kubwa sana, haingii akilini. Ule umbali iliko pepo na uliko moto hauingii katika akili. Lakini Mwenyezi Mungu atawafanya waonane, watu wa motoni watawaona watu wa peponi, ili kuwaonyesha mimi nimemwasi Mungu amemweka katika moto, sisi tumemtii Mungu ametuweka katika pepo. Hebu angalie ni neema ambazo Mwenyezi Mungu anatupa katika pepo. Mwenyezi Mungu anafungua, watu wa motoni wanawaona watu wa peponi wakipitishiana vyakula, wakipitishiana maji, wakipitishiana mvinyu na mambo ya neema kubwa ambayo yanapatikana katika pepo. Hawatavumilia watu wa motoni, huku wakiwa wametega kwamba labda kitadondoka chakula na wao watapewa, au ombi lao litasikilizwa na watu wa peponi, watawagaia kidogo katika chakula. Ndio Mungu anazungumzia wanada ashabu nari, na wataita watu wa motoni ashabal janna, kuwaita watu wa peponi, an afidhu alaina, kwamba tumiminizieni jamani, mimma razaqumullah, kile ambacho Mungu amekupeni. Kisha watu wa peponi watatiwa ilhamu ya kujibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watasema inna Allaha harramahuma ala alkafirin, hakika Mwenyezi Mungu amevizuia hivyo vyote juu ya makafiri kama nyinyi ambao mmemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ni communication, mawasiliano, namna ya watu kuweza kuwasiliana kumetajwa katika Qur'an na wanazuoni wameyazungumza hayo kwa muda mrefu sana. Leo tuna TV, tunaona katika jumla ya mawasiliano ya aina yote, mawasiliano ya simu, ya TV, ya nini, hayo yote yamekushazungumzwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo Uislamu umechangia mambo mengi sana. Mtakumbuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari yake Isra na Mi'raj, alipofika pale Palestine katika msikiti wa Baitul Maqdis, alipanda mbinguni, lakini yeye aliingia katika msikiti akaswali na akawa ni imamu, akawasalisha mitume wote. Lakini aliporudi Maka asubuhi akawa na wasiwasi kwamba nitakachowaeleza watu Juu ya msafara wangu kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis na kutoka Baitul Maqdis mpaka mbinguni, sidhani kama watanikubali. Huu msafara wa kwanza tu wa Maka mpaka Baitul Maqdis, sidhani kama nitakubaliwa na watu, watakubali kama mimi nilikwenda kweli katika nyoyo zao. Basi Bwana Mtume sallam alikuja kuonana naye kwa ghafla, ni mtu mmoja tu, Abu Jahal, kama kinavyoeleza Qissatul Miraj kwa wale wenye kusoma soma Miraj. Akamwambia unajipya? Akasema ndio. Unaweza ukanieleza? Akasema naam. Akamuelezea mwanzo mpaka mwisho. Hivi hivi ulivyonieleza, tukiwaita koo zote za hapa Maka za Makureshi, utawaeleza kama ulivyonieleza? Akamwambia ndio. Akapiga ukunga, watu wakavunja mabaraza, wakaja kwa Mtume sallam. Wakauliza, Mtume akaeleza mwanzo mpaka mwisho. Lakini alikuja mtu mmoja aitwa Mut'im ibn Adi, akamwambia Muhammad, ni vipi leo unaweza ukatueleza jambo ambalo na namna hiyo wewe? Hem, tuelezee msikiti ule wa Baitul Maqdis ukoje? Na wale ni wafanya biashara wakitoka Maka wakienda Palestine kwa ajili ya biashara, wakiuona ule msikiti wanaofahamu vizuri. Mtume sallam alikuwa hakuwahi kuhesabu milango wala madirisha wala chochote, alishughulika na mambo ya Mungu tu na msafara. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwotea huzuni mtume wake, akaleta ule msikiti karibu. Alipoleta mtume akawa anahesabu mlango mmoja mmoja, madirisha moja moja, akawa anatajia. Na huku Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu anasema sadaqta. Kila akisema anasema sadaqta, yani umesema kweli, umesema kweli. Basi mpaka ilipofika mwisho ikawa watu wameona, jamani, huyu mtu si mchezo, si mchezo. Tunamuuliza jambo ambalo tunataka kumkwamisha ashindwe, ameshindwa. Akasema yule jamaa, amanatu wallahi laqad asab, ama sifa zinazohusiana na msikiti wallahi kazipatia, sifa kazipatia, isipokuwa kumwamini kuwa ni mtume, isipokuwa sifa amezipatia. Sasa ile namna ya kuletwa ule msikiti na nini, mtume akaona, si ndio hizi TV tulizo nazo? Sasa unauwekaje Uislamu nyuma afu na wewe Muislamu unajiweka nyuma? Innal izzata lillah walirasuli walilmu'minin, utukufu ni wa Mungu na mtume wake na Waislamu. Hata siku moja alikuwa anatembea Ali karramallahu wajha, lakini watu wakamwambia, vipi leo mbona unatembea kama unajifakharisha, kama unajiona wewe mkubwa, hiki ni kiburi. Akasema hapana, innal izzata lillah walirasuli walilmu'minin. Sayyidina Ali anamueleza bwana, sifanyi hivyo kama kujifakharisha au kiburi. Ni kuonesha ule utukufu wa Mungu kwamba tuko katika dini ya Kiislamu ambayo imekusanya kila kitu. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio amekuja kuondosha tongo tongo hivi. Hawa Waarabu wenyewe walikuwa wakiishi katika maisha magumu, maisha ya ovyo, wanajilia tu chochote kitakachotokea mbele, wao wanakula chochote tu, iwe ni panya, iwe nini, ni mboga. Sema lakini mboga za dunia, wanasema dunia Mungu ameleta mboga namna hii bana, mboga namna itakuwaje, kinyonga nini, wanajilia dia minyoka nini. Hao Waarabu hao walikuwa namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akabuthiwa, akapewa dini ya Kiislamu, wakaambiwa hapana, vilivyo halali kuliwa ni hivi na hivi vilivyosalia vyote ni haramu. Uislamu umekuja kuweka utaratibu mzuri wa kula, wa kunywa, kila kitu Uislamu umekuja kuweka. Lakini Uislamu umeweka ustaarabu, watu kuwa waadilifu, kuweka maadili mema kwa watu, watoto wawe na malezi mazuri. Ni Uislamu umekuja katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo Uislamu umekuja kuustaarabisha ulimwengu mzima, umekuja kustaarabishwa na Uislamu. Ndio maana anasema msemaji mmoja ni Shauqi, ni Ahmad Shauqi huyu. Anasema innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Anasema umma ya mataifa haya ukiyaona yapo ni kwa sababu ya zile tabia zilizowabaki. Kama itakuwa zile tabia hawanazo, na wao wameangamia. Wameangamia. Akaeleza eleza mpaka akafika mahala akasema ikiwa tabia za watu zimewaondoka, basi faaqimu alaihim ma'tama wa awila, wasimamishieni watu hao matanga na kilio. Watu ikiwa hawana tabia njema, basi wasimamishieni matanga na wakitieni kilio. Maana ni watu ambao kama waliokufa hivi au waliopata na msiba, Kwa sababu hawana tabia nzuri na hawana maadili mazuri. Ndio Mtume akasema, akaambiwa na Mungu, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, neno fupi lenye kukusanya kila kitu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amewasifu mitume wengi kwa tabia mbalimbali. Nabiullahi Ayub amesifiwa na subira. Nabiullahi Ibrahim pole, kurejea mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtume amesifiwa, kina Nabiullahi Idris, warfa'nahu makanan aliyya, wote. Lakini mtume sifa zote hizo zimekusanywa katika msemo mmoja, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwa hiyo ni ajabu waharibikiwe ummati Muhammad. Ummati Muhammad tunaharibikiwa kwa sababu hatufati mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatufati mafunzo ya Uislamu. Hatufati. Ni Waislamu wasiofuata mafunzo ya Uislamu. Lakini kuna watu si Waislamu lakini wamefanikiwa kwa kufuata mafunzo ya Uislamu. Wazungu hawa si Waislamu lakini wamefanikiwa kwa kufuata yale mafunzo ya Uislamu. Kwa sababu ukiyafuata hata kama ni mtu tu si Muislamu, yale mafunzo yanakusaidia kuwa mtu mwema na kuweza kukaa katika hali nzuri ya maisha yako ya ulimwengu. Kwa hiyo wamefanikiwa sana kwa sababu ya kufuata mafunzo ya Uislamu. Wazungu wana ahadi, ahadi ni jambo la Waislamu. Limezungumzwa katika Qur'ani, Mtume amelifundisha. Lakini sisi hatuna ahadi. Leo kaahidiana na mtu saa 11 akaja saa 1 usiku. Ndio namna yake. Nabiullah Ismail alayhi salatu wasalam aliahidiana na mtu mahala fulani wakutane. Akaenda Nabiullah Ismail akakaa pale, yule mtu hakuja, hakuondoka mwezi mzima anamsubiri. Mpaka akaja kukutana na mtu mmoja, mbona uko hapa ya Ismail? Sasa nimeahidiana na fulani tutakutana hapa, hajafika. Kwa hiyo anafanya ibada zake pale, anafanya kila kitu mwezi. Mpaka yule mtu akaona haya, akaja akaomba, oh mimi basi naomba radhi, nilikuwa nimesahau na nini. Ndio, wa inna Ismail la sadiq. Ismail ni mtu wa msema kweli, ni mtu mkweli. Hiyo ndio inavyotakiwa Waislamu. Ukweli umeondoka katika Waislamu, ahadi hatuna, na kibaya kabisa kuliko vyote tumeondokwa na taatul umara, utiifu kwa viongozi. Hatuna utiifu kwa viongozi, ndio mambo mengi yameharibika. Utiifu kwa viongozi. Aya nyingi zimekuja, mashekhe mnajua, na Waislamu wote mmoja mmoja mnaelewa. Aya zimekuja, watiu Allah wa atiu Rasul. Haikumfanya mtume awe hayumo katika mfumo huu. Watiu Allah, mtiini Mungu, alafu Mungu kanyamaza. Na anajua utiifu ndio wenye kuleta maendeleo, utiifu ndio wenye kufanya watu wakae vizuri, amani na utulivu. Akawa analeta katika aya mbalimbali, wa atiu Allah wa atiu Rasul. Kuna conjunction ile harfu al-atf pale katikati, wa atiu Allah wa, mtiini Mungu na mumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anahimiza kwamba Mungu yeye atiiwe kwa sababu yeye ni Mungu, lazima atangulie Mungu. Lakini baada ya hapo hapo akaandamizia Mtume, akasema na mtiini Mtume, kwa sababu bila kumtii Mtume hakuna jambo. Sasa atamiamrisha kuswali, hamtaswali, hamumtii. Atamiamrisha kuhama kwenda Madina, hamtafanya hivyo. Atamiamrisha kila jambo nyinyi hamwezi kufanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, aya nyingi zimekuja katika Qur'ani katika kutuamrisha tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtii Mtume Muhammad sallam, kwa sababu taa ndiyo kitu muhimu. Mtu mmoja mwanachuoni mtaalamu wa kidini anatueleza juu ya ulimwengu kwamba ni mahala pa kupita, si mahali pa kukaa, muda wako wa kuishi mfupi. Akasema ad-dunya saa faj'alha taa, dunia hii ni kitambo kidogo tu maisha yake. Kwa hiyo jaalia kuwa ni taa, muda wako ule wote uliokuwa nao ufanye kuwa ni taa, ni utiifu, unatii amri za Mungu, unamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wa ulil amri minkum, na viongozi wenu muwatii. Tuwatii viongozi wetu, viongozi wetu wa dini tuwatii, tushikamane nao, tuwapende. Kina Shekhe Msaba hawa na mashekhe wa wilaya umeona wamekuja wote hao. Kina Shekhe nani huyu, watu wote wako hapa, hata Shekhe Ndevu sijui wanamuita yuko. Nimeeleweka uzuri eh? Wanataka kutiiwa mashekhe hawa, sio kuwadharau mashekhe. Mashekhe ndio waliosababisha kuja kusimamia dini.
bila ajra. Wanasimamia dini hivi hivi tu, maskini ya Mungu, hawalipwi. Lakini pamoja na kwamba wanasimamia dini hawalipwi, bado wanabughudhiwa sana, bado wanafanyiwa uadui sana, bado wanaonekana hawafai na nini, majungu katika maskani mbalimbali juu ya mashekhe na walimu na nini. Jamani, hawa ni warathatul anbiya, nyinyi hamjui utukufu wao. Utukufu wao ni mkubwa. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Nafasi ya kwanza ni wanazuoni, ndio ambao wanamjua Mungu na ndio wanaweza kumuogopa Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumuogopa. Na kule kutajwa katika Qur'an ni kuonesha utukufu wao. Tunaelewana wazee wangu, mashehe zangu, walimu zangu, Waislamu wangu. Lazima tulijue hilo. Hata kama linakukera katika moyo, unahangaika bure, limesemwa na Mungu eti. Jambo limesemwa na Mungu afu wewe linakukera. Jambo limesemwa na mtume wewe linakukera. Uislamu wako ukupi sasa? Wewe Uislamu wako ukupi? Wakerwa na kila ambalo limezungumzwa na Mungu. Unafuata baadhi ya mambo, unaacha baadhi nyingine. Unakubali baadhi ya mambo yaliyozungumzwa katika Qur'ani na Mtume sallama, wale aliyozungumza Mungu mengine na mtume wake wewe huyakubali. Wanawazuoni ndio watu muhimu sana. Kwa hiyo tuwatini wanazuoni katika yale mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatukuambiwa tuwatie katika maasi, katika yale mambo ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivyo maendeleo yatapatikana. Maulidi yetu yana slogan ya kusema maulidi na maendeleo. Ndio maana leo ile slogan yangu ambayo mashekhe wa mikoa na wilaya na kata na maimamu na walimu wa madarisi wote kwa ujumla, mimi nawashukuru na nawapongeza kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana ya kuweza kujua na kufasiri yale maneno ninayotaka mimi, kwamba sasa umefikia wakati wa maendeleo, tufanye maendeleo. Na ndio maana nikasema haiwezekani maendeleo kama hatuna utiifu. Angalia madhara ya kutokutii au kukhalifu jambo. Katika vita vya Uhud, si mnavijua kama ni vita vya pili vya Kiislamu? Vita vya kwanza ni vita vya Badri, vita vya pili ni vita vya Uhud. Vita vya Uhud tulianza kushinda si mwanzoni, Waislamu walipigana wakawa wameshinda, lakini Mtume aliwaambia wale rumati wale wasitoke katika kile kijilima, wakae pale pale wasiondoke, afe beki afe kipa, lakini wasiondoke. Wale walipoona tumeshinda, wale makafiri wanakimbia, ngawira ziko pale uwanjani, wakakhalifu amri ya Mtume wakaingia uwanjani. Khalid ibn al-Walid akaona kwa mbali kwamba wale watu wamevunja ule ukuta wao, wamevunja, wamekhalifu amri ya mtume wao. Akachukua kundi akawazunguka Waislamu wale, akaweka katikati, wakauliwa Waislamu wengi sana. Waliokwenda hija nadhani mmekwenda katika kile kiwanja ambacho cha Uhud pale alipo kufa mzee wetu Hamza ibn Abdul Muttalib, wakina Abdullah ibn Jahsh na wengi katika masahaba wamezikwa pale. Nini kilichosababisha mpaka wameuliwa na kizaazaa kikawa kikubwa, na Waislamu ambao walishaanza kushinda mwanzo baadaye wakaja wakajikuta wameshindwa kwa kiwango kikubwa? Ni kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakumtii Mtume. Nieleweka uzuri? Hutokea vitu vya namna hiyo. Hata kule katika mawanja ya Mina aliwahi Mtume sallam kuambia maswahaba, haya kanyoeni sasa. Waislamu maswahaba kushughulika na ile amri ya Mtume sallam, kanyamaza kimya. Kisha Mtume akarudi amekaa na mkewe, akahuzunika sana. Lakini wakina mama hawa kama nilivyosema juzi, nadhani si jana ile, jinsi walivyokuwa na mshikamano, walivyokuwa na uelewa mkubwa katika mambo. Na ndio maana tunataka sana mwashirikishe kina mama. Mama yetu Ummul Mu'minin alimwambia Bwana Mtume sallam, wewe usihangaike nao hawa. Muda wa kuwa umewaambia wanyoe hawatakunyoa, usihangaike nao. Wewe nenda kamtafute kinyozi wako, kuwa mwanzo mtu wa kwanza kunyoa. Mtume akamfuata mkewe maneno yake na ushauri ule, akaenda moja kwa moja kwa kinyozi wake akamwambia ninyoe bwana. Ile kinyozi wake akaja akanyoa. Walipoona vile maswahaba ndio kila mmoja wamekuja kwa kundi kubwa mpaka wanataka kuumizana katika kugombea swala la kunyolewa. Kwa hiyo katika Uislamu kila inapotokea watu hawatii viongozi wao, basi mambo yanaharibika. Hata katika mambo ya ulimwengu, kama itakuwa sisi hatuwezi kuitii dola, pia tutaharibikiwa. Tunaye Mama Samia Suluhu Hassan ndio rais wetu, anaongoza nchi.
Pamoja na wasaidizi wake mbalimbali alionao katika serikali. Hata mchana wengine mliwaona katika ngazi ya mkoa na ngazi za wilaya. Kama sisi tutakuwa si watiifu, nchi haiwezi kuwa na amani. Na nchi inahitaji iwe na amani. Lazima tuwe watiifu. Tuwe watu ambao tunafuata mambo. Haya ndio mambo makubwa katika Uislamu, ni at-taa, as-sam'u wat-taa, kusikia maneno tunayoelezwa na kutii amri ambazo tunazopewa. Hapo ndio tulipofanya na palipofanya sisi Waislamu tushindwe kupata maendeleo. Hatupatani, tunakhtalifiana, tunawapinga mashehe. Leo katika kila sehemu mashehe wanasemwa, katika mitandao, katika nini, kila. Sasa jamani, na hii dunia itakuwa namna gani? Hawa ni wanazuoni. Na sisi wenyewe mashehe maadui. Unabisha Shekhe Kabeke? Sisi wenyewe kwa wenyewe ni maadui. Yaani watu wote mashehe hawapendani, maskini ya Mungu. Kila shekhe ana kazi ya kumsema vibaya kwa watu mshekhe mwenzake, kazi yake kumchochea shekhe mwenzake, kazi yake kumuona hajui yeye ndio anajua. Wewe unajuaje bwana, wafoka kulli dhi ilmin alim, wewe unajua nini? Umeeleweka uzuri? Hayo mambo hayatakiwi katika Uislamu. Tujaribu kubadilisha. Tubadilike, tuna ile slogan yetu, jitambue, badilika, acha mazoea. Tubadilike. Hakuna ibada ya kusengenya, hakuna ibada ya vijiweni, hakuna ibada. Ibada ni kukaa kwa wema na kushirikiana na kufanya mambo kwa ushirikiano na kwa mshikamano. Na ndio maana Mtume sallam kitu cha kwanza alichokifanya kufika Madina ni kujenga udugu, kujenga mshikamano. Hakukimbilia jambo jingine, amejenga udugu, amejenga mshikamano. Amefanya huyu na huyu ni ndugu, huyu na huyu ni ndugu, mpaka watu wengine walifikia kuacha mke wake ili yule mke aolewe na sahaba aliyotoka Maka. Mahaba hayo na mapenzi yalifikia katika kiasi cha namna hiyo. Sisi tunaweza namna hiyo? Kwa mimi namwacha huyo mke wangu, alafu mwalimu wewe shekhe wetu wa wilaya mjini hapo Umoe. Hawezi kusema kitu cha namna hiyo, haiwezekani. Imeeleweka. Mtu kaachwa tu, kapewa talaka ya halali, ameachwa, ameachana kihalali kabisa, si mke wake tena. Akitokea mtu tu akimwomba, mbona kamuoa yule? Walikuwa na uhusiano toka zamani nini? Uislamu huo. Huo Uislamu wewe nani anakuambia uache? Ukujua abghadhul halali talaq, halali ambayo inabughudhiwa mno, inachukiwa mno na Mungu ni kuacha. Wewe ukujua hayo? Sasa umemwacha akae nini? Akae hivi hivi. Ndio Uislamu huo. Lazima ulewe. Imeeleweka uzuri? Kwa hiyo ataa, kutii. Tuwatii viongozi tuweze kufanikiwa katika mambo yetu. Mimi nilikuwa sitaki kutaja sana mambo ya maendeleo ambayo kaagusa shekhe wangu Shekhe Ali Keruko. Nilitaka kusimama na hili la utiifu linalosababisha mambo ya maendeleo yaweze kupatikana. Tutengeneze mambo ya kuwatii viongozi. Mimi najua uadui ulioko. Hata wakati wa Imamu Shafi'i rahmatullah alayhi, yeye na madhhabi yake tunaita madhhabi ya Shafi'i ambayo ndio sisi. Na kiongozi wa madhhabu ya Imam Malik naye alikuwa pale Masri. Lakini huyu kiongozi wa madhhabu ya Imam Malik alikuwa hampendi Imam Shafi'i. Sababu Imam Shafi'i kwa mwanachuoni mkubwa, anakubalika kwa watu, mtu mwenye ilmu, mtu bahar. Alafu ana sum'a kubwa na watu wanamkubali, makundi kwa makundi yanamwendea. Akaona hili jambo limekuwaje na wafuasi wengi namna hii. Kama Mwenyezi Mungu nakuomba umuue Imam Shafi'i ili na sisi tuanze kujulikana julikana hapa. Na hao yako hata kwa mashehe humu. Mashehe sasa, Mwenyezi Mungu, mbona mzee kichwa buta tena anaendelea? Ataondoka lini na sisi tushike ushehe hapa? Wewe kaa na jambo lako hilo mpaka atakapotaka Mungu. Na unaweza ukaomba hivyo, ikifika kipindi akachukua mwingine, sio wewe. Hayo mambo yapo. Sasa wakati alipopata na maradhi Imam Shafi, ambayo ndio maradhi ya kifo chake, mtu mmoja alikuwa kule katika yule kiongozi wa madhhabu ya Imam Malik, ambaye alikuwa akimuona yule shekhe akimwombea vibaya Imam Shafi siku zote, lakini kumbe yeye linamkera lile, kama haiwezekani huyu shekhe naye tunaye hapa, lakini anamwombea vizake vibaya. Akamwendea Imam Malik, kaa vizuri shekhe, yule mwenzako anakuombea ombea vibaya kila siku, namuomba Mungu akuue ili ufe na yeye aweze kupukua na suma na aweze kujitokeza na watu wote wamkupukie. Akasema basi vizuri, nimesikia. Akaja akatoa beti nyingi sana, akazungumza juu ya masuala hayo, lakini ubeti huu mmoja labda ndio tuutaje. Akasema, tamanna nasu an amutu fa in amut Fadhaka sabilu lastu fihi biawad. Wametamani watu wengi nife, lakini nikifa, hiya njia ya kifo sipiti mimi peke yangu, watu wote watakufa kama nitakavyokufa mimi. Sasa hata kama wanatamani nife, nitakufa kweli, lakini na wao watabaki, watakufa. Huu beti na maneno kama haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni dua kwa Imamu Shafi'i. Kwa katika jumla ya mambo aliyokuwa akisifiwa Imamu Shafi'i ni kuitikiwa dua zake na Mungu haraka. Kwa hiyo akafa Imamu Shafi'i, akazikwa. Baada ya siku 19 akafa na yule shekhe. Sallu ala nabi. Akafa na yule shekhe ambaye alikuwa anataka afe Imam Shafi'i, yeye apate kusikia kwa watu, apate wafuasi wengi, naye akafa. Tamanna nasu an amut fa in amut fadhaka sabilu lastu fihi biawad. Hiyo ni njia ambayo mimi siko peke yangu. Kwa hiyo hakuna haja ya kutamaniana mtu mwingine afe. Tutamaniane mambo ya kheri, mambo ya baraka, mambo ya Uislamu, mambo ya kutuingiza peponi. Imeeleweka vizuri eh? Msione mashekhe hawa kwa mashekhe wa mikoa na wilaya, mkaona nasema wao tu. Hata mimi kuna watu wanaomba nife ili na wao wachukue mufti. Naambia kaeni kwanza mpaka atakapotaka Mungu, sio nyinyi. Alafu inawezekana msiwe nyinyi. Kwanza wengi mna umri wangu, mtakufa na nyinyi vile vile, itabaki mtachokuwa watoto watoto watoto. Ndio maana tunafundisha, tuna Darul Maarif, tunaweka misingi ya maendeleo ili na sisi tuache legacy. Tukifa basi watoto na vijana wajue kwamba hizi ndio njia walizopita kina Sheikh Abubakar Mufti watatu pamoja na wenzake wote viongozi waliokuweko katika BAKWATA kipindi hicho, ndio njia waliopita hii, wametuwekea misingi kama hii. Sisi ingekuwa sio misingi ya wazee, BAKWATA tusingekuta katika hali hii. Kwa hiyo mimi nachukia sana kumuona mtu anawasema vibaya wazee wa BAKWATA waliotangulia mwanzo. Ala, wao si ndio waliosababisha BAKWATA iwepo? Kama sio wao sasa watafanya kila kitu. Mtume mwenyewe kaambiwa katika Hijjatul Wadaa, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sio hivyo? Lakini je, aliacha hospitali Mtume? Aliacha majengo ya university? Aliacha vitega uchumi? Mtume kile jambo lilifanyika msikitini kama ishara ya mambo watu baadaye waje wafanye vitu kama vile. Ni ishara watu waje wafanye vitu kama vile. Lakini dini inaambiwa imekamilika, neema zimetimizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi na sisi wazee waliowafanya ndio waliojaliwa na Mungu wayafanye kwa kiasi kile. Sisi kinachotakiwa sio kusema, ni kushika kuanzia pale kwenda mbele. Ndio tukaleta jitambue, badilika, wacha mazoea. Kwa nini nimeleta hiyo? Kwa kile ninachokijua katika BAKWATA. BAKWATA mara ya kwanza ilikuwa inachukiwa sana na watu. Lazima tutengeneze utaratibu wa watu waipende BAKWATA. Walikuwa wanachukiwa katika majalati gani, katika maeneo gani? Eneo hili na hili na hili na hili. Lazima tudili na maeneo hayo katika kuweka Uislamu vizuri, Waislamu washughulike na baraza lao. Baraza la watu wote. Wote. Na wote wana haki ya kuchangia katika baraza. Kwa hiyo tunaweka haya mambo ili watu wakija baadaye, hatupo, tumeacha mirathi. Mimi na nyinyi wote tuliokuwa hapa, iko siku moja tutakuwa hatupo, tuko katika tumbo la ardhi. Kule lazima tuwe tunapata pension ya kile ambacho tumekifanya ala wajhi la ardhi. Tukiwa kule thawabu zina float, tumejenga msikiti mara wa Ijumaa, sadaqatun jaria, tumefundisha watoto Darul Maarif. Man sanna fil islami sunnatan hasana, si Mtume ametuambia wazi, ukianzisha jambo nimeanzisha Darul Maarif. Darul Maarif tunataka ienee mikoa yote 26. Kwa hiyo jamani, niseme maneno ya mwisho ya kumaliza mawaidha yangu. Mashekhe wa mikoa mlioko na walioko huko kwingine ambao hakujaliwa kuhudhuria katika maulidi yetu haya, waendelee kufanya juhudi ya kuanzisha Darul Maarif. Na mashekhe wa wilaya kadhalika, anzisheni juhudi ya kuanzisha kitu hiki kinachoitwa Darul Maarif. Darul Maarif mkitaka kujua vizuri, muulizeni Sheikh Ali, muulizeni katibu wangu Sheikh Musa bin Hamed bin Juma bin Hamed Al-Buhri, kama itakuwa vigumu wewe kunipata, hao ndio wenye kushughulika na kazi za siku hadi siku. Lakini kuna mpango mwingine mpya. Yule mudiri wa Darul Maarif pale makao makuu atatembea na maafisa fulani wakiwemo na hawa mashekhe niliowataja, kuzunguka nchi nzima kwenda kusimika kwa nguvu.
Maana tumeona BAKWATA bila kutumia nguvu haiwezekani. Unasema Sheikh Kichwabuta? Sisi tutafanya kwa nguvu kwamba hapa jamani leo tumesimika, ole wako kwamba hukuendeleza. Huna lugha ya kutuambia, huna. Imeeleweka uzuri mpaka hapo? Tutaweka matawi nchi nzima kwa utaratibu huo, muufahamu. Ni utaratibu maalum nimeufanya. Na sisi tunakwenda nje yetu, tunakwenda kufanya kila kitu. Tunahangaika tulali. Mimi hapa nina usingizi si magunia mangapi. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe nafasi kidogo ya kupata kupumzika. Ni hatari. Kwa sababu ya kutembea kutafuta maslaha ya nini? Ya Uislamu katika nchi yetu. Tunatembea kila mkoa. Na tuna mpango na ratiba nayo katibu hapa ya kuzunguka nchi nzima. Kuanzia kusini mpaka huku tutarudi tena huku. Huku tutarudi tena. Tukitoka huku tutaendelea na mambo mengine. Mbali ya kwamba tunaondoka hata nje ya nchi tunakwenda. Tunakwenda nchi mbalimbali, tunakwenda Misri, tunakwenda Abu Dhabi, tunakwenda wapi, tunakwenda wapi, tunakwenda Saudia, tunakwenda hata hivi karibuni nina ziara ya Saudi Arabia, ya serikali ya Saudi Arabia. Nataka nifanye ziara katika nchi ile. Nikaonana na waziri kama nilivyoonana naye mwanzo, niliona mufti wa Saudia nionane naye kama nilivyoonana naye katika ziara yangu ya kwanza, nilishawahi kwenda nionane na Sudais kama nilivyoonana naye katika ziara ya kwanza. Na yule Sudais nadhani anampenda Mtume, kwa sababu nilipokutana naye alinipa zawadi ya vitabu na akaenda akaninunulia juba akanipa, kisha akasema utakwenda Madina? Nikamwambia sikupangiwa. Hapana, nitatoa mimi gharama za kwenda Madina. Mtume asije akasema Sheikh Abubakar mufti wa Tanzania hajaja Madina kunizuru. Kwa hiyo huko kote tunahangaika madege kila siku kwa sababu hiyo. Mwezi huu wa 12 karibu tutasafiri na Sheikh Musa, tutakwenda Morocco. Haya yote ni katika kutafuta maslahi, yani Uislamu wa Tanzania badala ya kubaki Tanzania tuunyanyue ujulikane dunia nzima. Leo Uislamu huu unajulikana dunia nzima sasa hivi. Kuna oda ya watu wameomba wenyewe Waturuki kupitia ubalozi wa Uturuki, wanataka mufti na delegation yake achague ende na watu Uturuki kwenda kuangalia mambo ya kule, lakini hawafanyi hivyo, ni baada ya kuona hizi harakati zetu ambazo tunazifanya huku tuliko. Kwa hiyo jamani, Uislamu ni wetu sisi wa Tanzania na BAKWATA ni chombo chenu, na mambo ya Uislamu nataka tuyasimamie vizuri, na Uislamu sasa uondoke katika kugombana kuhusu msikiti. Hakuna jambo mimi linachekesha kama kuona tunagombana kuhusu msikiti. Jambo dogo. Yaani tunagombana kuhusu msikiti. Sisi tuna hospitali ngapi tunahitaji tuwe nazo? Kuna vituo vya mayatima vingapi? Kwa nini hatujengi nyumba za istithmar, investment house, tukapata pesa? Lazima uwe na pesa mtu. Lazima mtu uwe na hela, pesa lazima uwe nayo. Waislamu mnanielewa uzuri eh? Pesa lazima, usije ukasema pesa mimi mwenyewe, mimi mtu wa Mungu. Nini ba mimi hela, aka. Alafu unatoka hapo na kwenda kudusa ugali wa watu. Wewe zako aliweka ugali wake ni hela ile. Kanunua samaki kwa hela. Kanunua unga kwa hela. Wewe umekaa jifanya una swali sana na nini, hutaki kutafuta pesa afu unakwenda kudusa. Umeambiwa kudusa kumo ndani ya Uislamu. Lazima zitafutwe. Wayumditkum bi amwali wa banin. Hiyo mada iko siku nitakuja kucharuka nayo hapa. Mwenyezi Mungu alivyozungumza. Hata aya zote zinazungumza wa anfiqu mimma razaqnakum. Mimma razaqnakum ni katika mali ambazo watu wamezitafuta. Ndio Mungu atuhimiza tuzitoe. Kama hujatafuta unaambiwa nini kwamba utoe? Unatoa nini? Na ni mtu huna chochote. Imeeleweka uzuri eh? We tafuta. Utulubu rizqa fi khabaya al-ardh, tafuteni riziki katika ardhi. Chimbeni madini, kuna madini huku. Chimbeni madini, fanyeni biashara. Mtume sallam amefanya biashara. Kina Saidina Abubakar alikuwa mfanya biashara mkubwa na alikuwa na viunga vingi vya mambo mbali. Hata anakufa Mtume sallam alikuwa kiungani yeye. Naeleweka uzuri? Hey, tusomeshe watoto wawe na elimu ya dini nzuri iliyokuwa sahihi, ndio kama hii tunaoitia katika Darul Maarif, na wawe na elimu hii ya secular ya mazingira, ili tupate madaktari, tupate wahandisi, tupate mawaziri, tupate wabunge, tupate nani. Sasa nyinyi kazi yenu kushika miti tu, takbir, Allahu Akbar, sura ile haifai ile. Ile takbiri haifai, mtu anatoa shashu vipi? Vipi hapa takbiri tunaonewa, tunaonewa gani? Elimu una? Wewe elimu una, unataka ubunge utupatane. Umeeleweka uzuri eh? Nataka kuzungumza Kiingereza sema vipi wananiteta nini? Utetwi bana, wanazungumzia kuhusu maendeleo. Wewe unaona kama unatengenywa.
Hataki namna hiyo, hataki kwanza, hakuna hiyo katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatoa baadhi ya maswahaba kwenda kujifunza Kiyahudi ili kujua siri za Mayahudi za nini. Kwa maana ya kwamba watu wajifunze lugha mbalimbali ili mawasiliano yawepo. Kuna maswahaba 12,000 wamefia nje ya Maka na Madina na miji ya Kiarabu, wako nje, wamefia nje kabisa ya Maka na Madina kwa sababu ya dawa na kujifunza mambo mbalimbali. Nadhani tumeeleweka mpaka hapo. Basi inshallah leo zungumza, tutakuja kuzungumza siku nyingine. Tuzingatie tu kwamba sasa hivi tunahitaji maendeleo katika Uislamu. Si Uislamu mzuri wala haufai ule Uislamu wa kugombania misikiti, wa kugombania vitu vidogo vidogo na nini. Lakini ukiangalia ile misikiti, kwa nini wanagombana? Hem, tuulize swali, kwa nini wanagombana? Tuweke question mark. Wanagombana nini? Alama tulistifham tuweke. Kwa nini wanagombana? Nenda kafanya uchunguzi, utakuta kuna maduka kama 10, kuna maduka 20, kuna maduka 30. Hawagombanii ule msikiti kwa maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanataka kuongoza vizuri, uongozi mzuri. Wanagombania kwa sababu nje kuna maduka. Fihi ma fihi. Ndio wanachogombania tu. Lakini misikiti zamani ilipokuwa haina maduka, mlikuwa unaona watu wanagombana huko? Hawagombani kwa sababu hakuna jambo. Lakini ilipokuwa sasa hivi kuna vitega uchumi, na ndio mambo tunayotaka, ndio fujo zinakuwa. Sasa tumekuwa watu wa dunia zaidi kuliko akhera. Lazima tuwe na qanaa, tutosheke. Jamani, mimi sasa naona inatosha maneno niliyozungumza, na hakika mtakuwa mnanielewa ninazungumza nini na naelekea nini na nini ninachokitaka kwa Waislamu wa Tanzania kwa sasa. Nini ninachokitaka? Mimi nakwenda nje nawaona Waislamu wenzetu kule walivyokuwa na mambo makubwa, ukifika unaona aibu, unanyamaza tu kimya. Alafu namuomba Mwenyezi Mungu, unasoma wal asri nini, Mwenyezi Mungu usiwafanye wakaniuliza swali hao. Wakaniuliza swali sina la kujibu. Imeleka uzuri. Hatari. Lazima kwanza tusimame katika masuala ya maendeleo, vijana wetu wasome, tuwe na uchungu. Nimuuliza mufti wa Nigeria wa zamani, nyinyi mmeendeleaje? Sasa walifikia mahala tukasema hatutaki kuingia barabarani kuleta mudhaharati, mambo ya maandamano. Hapa tutakachokifanya ni kuwahimiza watu kufanya kazi, kuwafanya vibarua, kutafuta pesa katika njia ya halali, wanaume kwa wanawake. Kisha pesa tunaipata tuwasomeshe watoto wetu ndani ya nchi na nje ya nchi. Baada ya wameweka time frame ya miaka 10. Baada ya miaka 10 tutakuwa tumepata viongozi wengi waliosoma ambao watapenetrate, wataingia katika sehemu mbalimbali, katika wizara mbalimbali na maidara mbalimbali. Na ndivyo ilivyokuwa. Ndivyo ilivyokuwa. Unaona? Sasa hivi Nigeria Waislamu wengi wamesoma, wengi wana madegree, wengi wana nini? Ma PhD. Waislamu wa kule ni hatari. Tunakutana nao huko sisi. Tukutana nao kule, unajua kwamba wale jamaa kweli wamesoma, sio mchezo. Lakini sisi una shekhe anachukua watu wa watu na watoto wa watu wanaingiza barabarani bwana. Kazi ya kufanya takbiri tu si nini? Nini maana yake? Vipi shekhe, mbona umekuja mbio? Hawezi, mimi nimecheza karate shekhe na black belt. Usiwe na wasiwasi. Anaweza maji atatafuniwa bure. Wala usiwe na wasiwasi. Mimi nimecheza sana mzee wangu. Basi haya ndio mambo ambayo tutaka kuyaeleza yaweze kufahamika. Sheikh Sule, kwa sababu wewe ni mhadhiri wa kimataifa na tunakujua kijana wangu unafanya kazi nzuri ya kamati aliyoyazungumza, kila ukipata nafasi yapige haya ili kufikisha ujumbe, tupate watu. Tuna haja ya watu mabarobaro, vijana wengi hapa. Tupate vijana ambao watafanya kazi vizuri, watasoma vizuri, watakuja kushika nafasi baadaye. Akishika nafasi mtu aliyosoma dini, afu amesoma na dunia, alafu akawa pale ni meneja au ni mkurugenzi, lakini mkurugenzi ana degree labda ana masters katika jambo fulani, lakini vile vile ana masters katika dini. Wewe unamuonaje mtu wa namna hiyo? Unamuonaje? Ana matokeo mazuri, hata usaidia Uislamu mtu huyo. Hata usaidia Uislamu kwa nafasi yake. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Mwisho tuiombee Mwenyezi Mungu amani na utulivu nchi yetu. Mwenyezi Mungu ajalie amani na utulivu. Viongozi wetu wa nchi Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Na sisi viongozi wenu wa dini Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Bal na nyinyi Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Wakina baba na wakina mama, vijana wetu wapate kuendelea. Lakini sikose kumshukuru na kumpongeza Shekhe wa mkoa Shekhe Kasim Sabaha kwa Darul Maarif, na alikuwa akifuatilia maonyesho yao ni mazuri. Na hata ibara alikuwa anafuatilia ibara vile vile. Alikuwa anafuatilia ibara. Labda ibara hamuelewi.
Fuatilia kile Kiswahili kinachotumika katika kufasiri. Unaeleweka eh? Maana kuna